Nataka tulizungumzie hili pia. Nakumbuka Anjella kwenye moja ya ngoma yake hii ambayo ametoa sasa hivi aliweka kipande ambacho kinamuonyesha mtu anayefanana na Harmonize pamoja na Kajala. Kuwageuka huku ndugu yangu, acha kuchekea pembeni. Geuka huku watu wakuone. Wakati sasa anaonyesha yale maudhui kwamba kipindi ambacho Kajala alikuwa hapa alikuwa ni mtu ambaye anasimamia maokoto, naweza nikasema kwa namna hiyo. Kwamba kila kitu ambacho msanii anaweza akawa anakitaka basi Kajala ndiyo muhusika. Kuna ukweli wowote kwenye hili kwamba Kajala alikuwa anawazuia baadhi ya watu kuchukua pesa kwa Konde?
That's crazy. Mimi ninachoamini ni kwamba wakati Kajala yuko Konde Gang, yeye ndo alikuwa mtu ambaye anayo mapato yote, yani like bro akipata chochote basi hata ukimfuata muda mwingine atakwambia like mfuate meneja, kwa sababu hata mimi nilipost nikasema ndo meneja. Na hata kwenye interview zangu nikasema yes, nikitaka maokoto napita kwa meneja.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kama yeye alikuwa na njia yake huko alifinyiwa, labda alinyimwa.
Okay.
So ndio maana nakwambia ni wao, yani mimi sina matatizo na mtu yoyote.
Kwa hiyo ina maana ile ilikuwa ni kwako yeye tu, ndugu yetu, dada yetu kipenzi.
Labda kwake yeye labda, lakini mimi sikuiona kwa sababu sikukutana nayo. Nikikutana nayo, mimi nikikutana na kitu sikusubiri, yani mimi sikusubiri, mimi nakwambia ukweli kwa sababu haya ni maisha.
Hujakutana na hiyo situation?
So nabanaje hela sasa tuishije?
Okay. Sawa, through this ambazo tulikuwa tunakiona kwenye mitandao kwamba huyu anajibu hiki, huyu anaongea hiki, Kajala anamjibu, anamzungumzia hivi Harmonize, Harmonize anamzungumzia hivi Kajala.
Yeah.
Wewe ulikuwa chini, uko chini ya Konde Gang, Harmonize ni bro, ni rafiki yako wa karibu, naweza nikasema unapata nafasi ya kuzungumza naye. Ulikuwa unazungumza naye nini on that time ambao unaona vile vitu vinaendelea kwenye mitandao?
Konde ni damu yangu, lakini kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye maisha yangu, siwezi kuingilia mahusiano ya mtu yoyote wala mtu yoyote anapogombana na mpenzi wake, kwa sababu kilichowafanya wakawa pamoja haukijui.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Right? Mapenzi ni mapenzi. Yes. So, kama wazazi wake wapo, watu wake wa karibu wengine wapo, mimi kama mdogo wake nilikaa hivi nikaangalia, kwa sababu na mimi kuna niliyoyapitia na yeye hakunishauri chochote.
Okay. Okay.
Yes.
Na kwenye hilo hilo pia nakumbuka kipindi ambacho unatutambulisha wifi yetu sisi Wambea. Wambea wifi yetu yule Miriam Odemba, mnamkumbuka eh? Wifi yetu yule Miriam Odemba, usijifanye umesahau.
Nani alikutambulisha?
Mlitutambulisha nyinyi kwenye mtandao nyinyi wenyewe.
Nani alikutambulisha? Nani alikutambulisha? Nilikuambia kwamba Miriam Odemba ni mpenzi wangu.
Si ndio ulikuja ukaposti hivyo?
Aha.
Ehe. Sasa
Yaani niliposti kwamba she's my wife or she's my girlfriend.
hivyo hivyo, she's your girlfriend.
Oh. That's bullshit.
Lakini sawa. Lakini sasa Miriam akaja akaposti kwenye mtandao kwamba penzi lake wewe na yeye limevunjika kutokana na Harmonize, kwamba Harmonize alikuwa hataki wewe na yeye muendelee na mahusiano. Surprise kusema oh, umshauri kitu Harmonize.
Harmonize anahusika na nini? Na Harmonize hayupo huko. Urafiki wangu mimi na yeye na Harmonize mbona ni vitu viwili tofauti.
Lakini si ndo aliandika hivyo kwenye page yake ya Instagram?
For example mimi naaminiki kwenye mahusiano. Na ndio maana nakwambia siwezi kushauri kwenye mahusiano. Mimi nishawahi kudate mwanamke. Harmonize akaja akanambia, mdogo wangu hilo picha hapo hilo sio picha nzuri. Lakini kwenye mapenzi, mapenzi hawashauriani. Mapenzi, mimi nimempenda mtu, nimempenda mimi, na bado akaniona naye na maisha akazidi kuendelea, na mpaka nilipoamua mimi kwamba yani hii sio sawa, kwamba yani nimeambiwa na watu, lakini pia wewe mwenyewe umeniprove kwamba yani kwa sababu mapenzi ni watu wawili, mapenzi sio domo la mtu mwingine wa pembeni.
Oh yeah.
Yeah, that's why nakwambia like kama yeye aliandika hivyo ni yeye, labda yeye kuna kitu aliona, lakini hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam. She's my sister. Mimi naweza nikakutolea message zake hapa.
No, tutolee, hamna shida, tutolee tusome.
Yeah, she's my sister.
Jamani mimi si nipo, subiri nikwambie. Mnajua mimi nimetumwa au sio ndugu zangu? Hamjanituma?
That's crazy.
Ndugu zangu wamenituma.
Yeah, of course, but message zangu mimi ni secret yangu, lakini she's my sister and hatujawahi kuwa wapenzi.
Nataka nione message. Sawa. Okay.
Yes, ni drama.
Ni drama.
Yes, ni drama.
Mlikuwa mnafanya kiki.
Yes, ni drama.
Kwa muziki wako unaenda na kiki sasa hivi.
Yeah, nilifanya kiki kwa sababu kwani wasanii si wapo wanaofanya kiki, kwa nini mimi nisifanye?
Okay. Kwa una believe kwenye muziki wa kwenda na kiki sasa hivi?
The first time, not now, because sasa hivi mimi ni wewe sasa hivi unamjua mpenzi wangu mimi? Una uhakika sina? Kaa kimya.
Anajua unaye.
Let's go.
Bwana, neno moja kwa mashabiki zako bwana. Coming back ya Ibraah jamani, Ibraah anarudi sasa hivi.
Yeah, thank you so much guys, and niko na kitu kizuri cha kushare kwenu. I think mwezi huu hauwezi kuisha bila kuachia project, na I think itakuwa ni yani ni project kubwa.
Okay.
Yeah, unajua kuna project alafu kuna project kubwa, ni project kubwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa guys, get ready. Something big is coming and nitawaomba tumshare kwa kila mtu.
Na mapenzi yenu pia ni kwangu mimi ni kitu cha muhimu, kwa sababu bila nyie mimi siamini kama kuna mziki wa Ibraah. Mmeanza kunipambania kitambo na mpaka sasa hivi naamini bado mnanipambania, kwa sababu kuja kwenye page yangu na kusema mnahitaji kitu kizuri, it means kwamba mmemiss kitu kizuri ambacho Ibraah huwa ana create. So get ready guys.
Niliangalia kwenye Insta story ya Shetta, alisema sasa ni muda wa kurudisha mziki wa Bongo Flava. Na tumeona kachia ngoma pale juzi juzi kama sikosei. Ngoma yake ni nzuri na inafanya vizuri. Kwenye hili unahisi tuna uwezo wa kuiondoa mapiano tukairudisha Bongo Flava kwenye chati ambayo tulikuwa tunaiweka tangu hapo mwanzo?
Bongo Flava mbona ni mziki mkubwa sana jamani.
Ila sasa umeshuka, tukiangalia kule tunaona mapiano tupu.
Ni mziki mkubwa. Yaani umeshuka kwa sababu vizazi ambavyo vina represent Bongo Flava hawafanyi Bongo Flava, right? Huenda wameamini kwamba huko wanakofanya ndio kuliko na manufaa zaidi, right? Lakini Bongo Flava haiwezi kufa, yani ni never.
Okay.
Yes.
Tunawaambia nini kaka zako? Maana asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanafanya hivi vitu ni kaka ma giant umewakuta kwenye industry. Nini ambacho tunawaambia?
Cha kuwaambia tu ni kwamba wafanye tu kitu kizuri. Yaani mimi haijalishi wewe umefanya kwenye engo gani. Fanya tu kitu kizuri. Lakini hata kama ukifanya mapiano, mtu atakaye kusikiliza akirudi atafata kacha ya Watanzania mziki wao ni nini? Ni Bongo Flava, right? Atasikiliza kwa sababu Bongo Flava tumefanya nyimbo nyingi za Bongo Flava ziko. Kama mtu ameona nyimbo zake za Bongo Flava alizozifanya hazina faida, mwacha jaribu kuona anapona yeye atamsaidia. Yes, kwa sababu ni biashara ya.
Okay.
Yeah.
Natamani uclarify hii. Kipindi ambacho tunaona watu wanatoka Konde Gang, ametoka Killy na Cheed alafu akatoka Anjella. Kuna uvumi ukawa huko chini kwa chini, watu wanasema Ibraah naye ni mmoja kati ya watu ambao wanakaribia kutoka kwenye lebo. Watu wakawa wanajiuliza, kwani Ibraah naye anatoka? Si tumeambiwa ile ni Konde Gang alafu kwa ajili ya Wamakonde watupu, alafu Ibraah Makonde inakuwaje? Ikabidi niseme mimi nikikutana na Ibraah nitamuuliza hii. Kulikuwa kuna namna ya wewe kutoka ama kulikuwa kuna misunderstanding hapo kati?
Kwanza kabisa ni wakati wanaosema kauli ya kwamba Konde Gang ni Konde Gang tu, kwa sababu Konde Gang na members karibia 40 sasa hivi, kama sikosei kwenye 30 na, lakini kwa Makonde sijui tuko wanne.
Kwa Makonde mpo?
Kama sio wanne ni watano, yani kitu kama hicho. Yes, tukijumlisha na ambao wanakuja kutusalimia salimia ndugu zetu.
Okay.
Right?
Lakini nikisema wale ambao wako chini ya lebo.
Wako chini ya lebo tuko wachache, yani ni mimi, Uncle Duke.
Okay.
Yeah, of course. Na kuna brother yetu mmoja ni anaitwa Njengo.
Okay.
Yes. Hao ndio Makonde ambao wako kwenye timu ya Konde Gang. And hao wote wengine wanaobaki wote sio wa Makonde, lakini ni Konde Gang. Nirudi tu kusema kwamba sio lazima wewe unapochukiana na mtu na mimi nichukiane naye.
Okay.
Na sio lazima wewe mahusiano yako na mtu yanapovunjika na kwangu mimi yavunjike. Yaani hicho sio kitu cha ukweli, na dunia haiko hivyo, na mahusiano ya binadamu hayako hivyo. Right? Mimi kikubwa mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, tunazidi kuwasiliana vizuri na palipo kuvumiliana tunavumiliana kwa sababu ndo binadamu. Hamna sehemu isiyokuwa na changamoto. Never. Yes.
Sasa.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.